Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa uhlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ama ba'du. Ama kwa hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo hili la nikah ni kubwa. Linasababisha mpaka mbingu na ardhi zinacheka, na likifikia hatua likihitilafiana baina hao watu wawili, basi hivyo hivyo mbingu na ardhi zinatingishika kwa uchungu wa lile jambo. Kwa mimi nawahusia hawa kwamba kazi ya mwanamume katika ndoa nifafanue kabisa hapa. Kazi ya mwanaume katika ndoa kwanza ni kumpenda mkewe sana, pili kumhurumia, lingine kumlisha na kumlinda na matukio mabaya, halafu lingine ni kumpa sehemu ya kuishi, kumvisha na kumlisha. Yaani haya ndio majukumu makubwa ya mwanaume. Lakini majukumu ya mwanamke, kazi yake ni mambo haya, ni kutii na kutekeleza yale maagizo ya mume wake anayoyasema, basi ndio kumpenda mumewe huko. Yaani kama anampenda mume wake ni kule kuitikia naam, nimekubali, nimetii, anatekeleza yale ambayo ameambiwa afanye. Kwa sababu akitekeleza, akitii, hakuna hitilafu itakayotokea. Na mume akiongeza, akiweka mambo yake mazuri kwa mke wake, hakutakuwa na hitilafu ya ndoa. Mambo matatu yanaharibu ndoa. Jambo la kwanza ni uzima na afya. Kama mmefikia hatua mmoja wenu ameumwa sana, amefikia hatua ameumwa sana, inaweza kaleta mtafaruku wa ndoa. Nguvu zimepungua, au ikashindikana chakula nyumbani kwake hakuna, hapo hakutakuwa na ndoa. Hakuna mtu mwenye kuhimili njaa. Kama ikishindikana hapo tena, kama mwanamke huyo hana sehemu yake ya nyumba ya kuishi, mnaishi kwa kubahatisha bahatisha, mara huku mara kule, mtangatanga, hiyo ndoa nayo inatetereka. Sababu hasa mimi kwangu ni wapi? Mtapata watoto, Mungu awabariki, pate watoto wema, kwa sababu mkipata watoto watatoka mashuleni, wanataka wafikie kwao. Nyumbani kwetu ndio pale wanapoenda wanacheza nyumbani, lakini wanaenda kwao. Kwa hiyo hiyo ndio raha ya ndoa. Lakini mimi nawahusieni, ili mpate watoto wazuri, basi mikutano yenu mikutane siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Ndio Mtume amefundisha ili mpate watu wenye elimu, maulama. Ukitaka upate maulama siku ya Ijumaa, kama wataka wasomi siku ya Alhamisi, siku kama ukitaka matajiri siku ya Jumamosi, na kama wataka wajenzi Jumapili. Yani hao ni wajenzi watu. Yaani Mtume amefafanua kila hali, kila siku ina watu wake. Na kama kuna tarehe zingine unaweza ukaoa tarehe zingine ukakutana mkutano wenu ile, basi ikaleta hitilafu mpaka unazaa vibaka wezi. Yaani kila ukisema hakusikii. Lakini hizo siku zingatia siku hizo za Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Utapata faida kubwa ambazo zitakupa mafanikio ya watoto. Maana lengo la ndoa ni watoto pamoja na utulivu, lakini utulivu ukiwepo bila watoto, labda itokee tu bahati mbaya haipatikani, lakini lazima wapatikane watoto. Wakipatikana watoto ndio faida ya ndoa. Kwa hiyo ndoa inalindwa na hivyo vitu. Kwa hiyo Bwana ya Mungu nakuhusia na naihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Mambo yote haya utayatekeleza, lakini kwanza mcha Mwenyezi Mungu. Kimcha Mwenyezi Mungu, ukitoa sadaka, ukitoa zaka, ukitoa nini, ukienda kusali kila wakati, ukawa na watu wema, ukawa na watu wazuri, basi hao watakusababishia ndoa yako itakuwa salama, kwa sababu hawa ndio watakushauri bana, fanya hivi, sisi tulipita hivi, tufanye hivi, sio kuachana.
Mwanamke asiwaze kuachana wala mwanaume asiwaze kuachana. Mkiachana ndio hao tunapata maronjoo huku. Hawa maronjoo hawa wanafikiri kwamba ni maronjoo tu, ni watu wazazi walishindwa kuwalea. Na hapa niko na afande wangu hapa, ndio mkuu wa makosa ya wilaya nzima. Ndio maana mimi leo sitaki kuzungumza masuala ya maronjoo kwa sababu mwenyewe yuko hapa. Na ukileta za kuleta, yani gari yake hiyo inatumika na kuna gari nyingine anayo, gari nyingine kama mbili tatu zipo kwa ajili ya hayo maronjoo. Kwa hiyo toeni taarifa kwangu, mimi nitamfikishia afande pale haraka, tutawakabili kwa nguvu ya haraka na kuwakamata wasilete ufisadi katika nchi hii. Sababu wamekuwa hawa watu wanafanya ufisadi kwenye mashamba ya watu, wanaiba mazao ya watu, wanawabaka wakina mama, wanawafanyia hila, wanafanyia kila aina ya mazela. Kwa hiyo wakifanya hivyo, nimezungumza hata pale kwenye dua, hata jana, hata wiki nzima hii kwamba mtu atakayeona ronjo yoyote yule, toa taarifa haraka, tutarukia kama mishale ili tummalize, tumpeleke anapohusika. Kwa hiyo inshallah mimi nisiseme sana, nadhani niwaachie walimu hapa. Wa hadha, salamu alaykum walhamdulillahi rabbil alamin.